Macho, karibu sana ndugu yangu.
Mm. Ah.
Eh,
La, sasa nashukuru sana, asante bwana.
hapa ndo nyumbani, jisikie uko vizuri, muda wowote ule unakuja.
Ndiyo, ndiyo. Aha. Unaishi mwenyewe au upo na shemeji?
Naishi mwenyewe ndugu yangu.
Aha, ndiyo, ndiyo.
Eh, kwa bado sijafikia huko, ila ikifika nitawaambia, kwa sababu nyinyi ndo marafiki zangu, nyinyi ndugu zangu.
Ah. Ah, sawa sawa.
Eh, kwa karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Ah, nashukuru.
Mm.
Nashukuru sana.
Maana ni muda umepita ndugu yangu, ni muda sana
Ni muda sana tujaonana da, tangia kipindi kile tupo kule mashimoni kule tulikuwa tunafanya shughuli zetu zile uchimba chimba zile kokoto.
sasa.
Ah, ni muda sana, ni muda sana. Ni hivi ulisikia nani yule nani rafiki yetu yule Mwakinono alifarikiji yule? Mwakinono alifariki, alidondokewa na jiwe.
Mwakinono ni yule kwa Mtetele kwa chini alikuwa Ah, I say.
Kwa chini Mwakinono yule alikuwa mfupi mfupi ana kichwa kikubwa. Yule bwana alifariki, alidondokewa na tofali la inchi 8.
Afu nakumbuka jamaa alikuwa mcheshi mcheshi sana.
Alifariki tofali la inchi 8 lilimdondokea.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ah, ndio hivyo bwana.
Basi bwana, yeye katangulia, sisi tutafuata.
Sawa sawa.
Karibu sana ndugu yangu, kama hivyo.
Sawa. Nashukuru.
Poleni sana matatizo mmesema.
Mm.
Sasa ndugu yangu, unakula kinywaji gani labda?
Ah, mi chochote kaka.
Chochote kile.
Chochote nitashukuru sana.
Basi nisubiri.
Ah, sawa sawa.
Karibu bwana, karibu.
Ah, asante sana. Asante sana. Asante sana. Ndiyo mke wangu. Yaani leo mama nimetoka huko garage, tumeambiwa tunatakiwa tupakie mzigo kwenda Arusha. Kwa hiyo da nikaomba bwana nikae nyumbani wiki kwanza.
Hizo wiki moja mbona ndogo?
Ah, amna, unajua bwana, mara nyingi ninakosa muda mwingi wa kukaa na wewe mke wangu. Sasa kimsingi nakuwa iko sawa, lazima nipate muda wa kukaa na wewe, na katika hilo nikasema Cha kidogo nikuletee zawadi kadogo ambako aka zawadi kwa jicho la kawaida mtu akakaona tunaweza kashtuka, lakini sasa kwa mke na mume ni sahihi kabisa. Otea zawadi gani? Zawadi gani?
Pesa.
Pesa ni kawaida. Pesa sio zawadi, pesa ni majukumu yangu mimi kama mwanamume.
Na zawadi pia, kuna majukumu na zawadi. Umetoka tu huko. Nifungashia bahasha yangu milioni 3 pale.
Halo.
Zawadi hiyo.
Mke wangu sasa huko unafika mbali. Kwani umesahau mimi nilivyokuwa nimekuoa na juzuu tu na baibui? Mimi bwana, cha kwanza nakupenda sana, na katika hilo nimekuletea hii zawadi, lengo kudumisha upendo. Unajua bwana tena.
Unavyoniambia nipenda ni mimi najisikia raha nacheka cheka hapa.
Unajichekesha eh?
Sasa sinapendwa.
Halo. Ni kweli mama, ni kweli.
Zawadi.
Fumba.
Umeleta bomu hapa.
Fumba macho bwana. Mke wangu, zawadi, zawadi, zawadi kutoka kwa mumeo, zawadi kutoka kwa mumeo. Fumbua macho uione. Halo.
Nzuri hiyo.
Ndo mambo yako hayo mama. Ulikuwa unanisumbua kila siku.
Naipenda.
Baba, niletee cha changu. Sasa cha changu kwa nini hapo?
Na nimeiona cha Japani na rangi yake hii cha chando.
Halo. Inafanana.
Mimi si mweupe. Si unajua jinsi nilivyo.
Okay, kwa hiyo. Najua.
Hii ni kitinga hii. Hey, na kiuno changu.
Mama.
Hey, hey.
Na ndio maana na mpango ile nyumba yetu ya Magomeni nikiuza tu asilimia yote 50 nikupe wewe.
Uongo sasa. Hiyo asilimia 50 nipe mie?
Sasa mama, kaiwiki watu wasione. Ukija uje na maji sasa, sawa?
Ya kunywa.
Kaiweke ndani. Sasa maji yanaweza kapita hapa wakaona.
So wajue babu kama mume kaniletea cha chandu na wao wanaletewa hivi na mume zao.
Akipita Selemani hapa akaiona, si ndio kesho aanze kukusumbua, amnenda bwana. Nalo.
Wala jaribu kwako kwenye mkono.
Nenda kaiweke bwana.
Asante.
Na haya. Mke wangu wewe.
Bacho.
Vipi ndugu yangu?
Sikuelewi ndugu yangu.
Hamna, nipo sawa. Nipo sawa.
Kweli upo sawa?
Ya, nipo sawa.
Maana umejinamia kama kobe, yani natunga sheria.
Unajua ndo kama wanavyosema Waswahili, ukimwona kobe kainama basi ujue anatunga sheria, lakini niko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa ndugu yangu.
Ila kwa upande wangu mimi siko sawa.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna siku ulikuja nyumbani. Tumekaa, tumeongea, tumefurahi. Ukaniagiza kinywaji. Nimeenda nimerudi wewe haupo. Sasa sijui kulikuwa na tatizo gani hapo.
Kwanza ndugu yangu nisamehe sana. Nisamehe sana kwa sababu kilichotokea, unajua tuna shughuli zetu hizi za udereva, nikapigiwa simu bwana, kuna mzigo natakiwa nikaupakie na masuala ya riski tena hapa mekucha, nikawa sielewi, ndio nikaondoka pale ghafla tu. Lakini nilipofika tu kule nikasema da, nimeondoka kwa ndugu yangu bila hata kumpa taarifa.
Kimsingi lazima nijisikie vibaya. Na simu yangu pia ikakosa salio, basi ikawa tu mtihani mtupu. Lakini niseme ya kwamba nisamehe sana, ila mimi nipo sawa, sina shida yoyote ile, ila tu ni masuala tu yale shughuli zangu tu za kikazi zilitokea, ndio maana nikaondoka bila taarifa.
Kwa kweli nisikitika sana. Na nilikuwa na sintofahamu nyingi sana.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Uko sahihi, uko sahihi sana.
Nikasema hivi macho kweli yanakayeyuka kweli? Nayayuka.
Ulisema nimeyayuka?
Umeyayuka ama nini?
Unanikumbusha kama yule ndugu yetu yule Mwantetele kule wa nyumbani kule. Sasa alikuwa na mtindo kwa kuyayuka nayo mpaka kazushua mchawi mara hivi. Yule bwana ndugu yetu.
Basi nikasema nawe ni yeye umeyayuka.
Nasikia sasa hivi polisi Dar es Salaam.
Bwana wewe acha.
Amepata polisi.
Watu wanapiga hatua bwana. Kutoka mpaka kuyeyuka mpaka upolisi.
Ndio hivyo, akana wafika polisi wa Zanzibar yule sijui kwa wapi.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Una mawazo gani?
Niambie.
Twende tukale chakula tayari.
Nenda tu kale. Mimi nimeshiba.
Tangia lini tumeanza michezo ya kula kila mtu tofauti?
Sabrina mke wangu, naomba uende ukale, mimi nimeshiba. Ama ikiwezekana niikee nitakula baadaye.
Mimi siendi. Kwa kuwa sijakuzoea hivyo. Tushazoea ukirudi kazini tunakula wote. Iweje leo uniambie nikale peke yangu? Au kuna sehemu nyingine ulikopitia umekula? Kwani unaumwa? Au unajisikia vibaya?
Nenda kale, nenda kale, nenda kale.
Aya, mimi naenda zangu kula.
Baba, afadhali kwanza nimekutana na wewe hapa. Maana huu mguu ilikuwa ndo nakuja kwako.
Kwanza baba, heshima yako. Shikamoo.
Shikamoo tena, basi marhaba, marhaba.
Ndio baba.
Marhaba. Sasa bwana, babangu nisikuchoshe sana kwa sababu hapa ni njiani, hatuwezi kuongea sana. Sawa? Mwenzako kaja nyumbani kwangu. Sawa? Kaja yani hakuwa katika hali nzuri. Unajua hakuwa katika hali ya kibinadamu. Sababu kama unavyojua binadamu tuna mfumo wetu wa maisha. Ukiona mwenzako yuko tofauti, unapomuona usoni tu unajua kwa sababu huyu hayupo sawa. Sasa analalamika mwenzio. Analalamika eti wewe sasa hivi humgombezi. Sasa nikashangaa kweli kuto kugombezwa tu mama ndio uko hivyo. Mjomba alikalalamika sana, nikaona sio vizuri. Huwezi kusikiliza malalamiko ya sehemu moja. Ndio maana nikataka nije kwako kukuuliza baba, kulikoni? Mbona mwenzio analalamika humgombezi? Kuna shida gani?
Baba, kiukweli hakuna tatizo.
Kabisa?
Hakuna tatizo na wala mimi sijagombana na mke wangu. Na nampenda sana mke wangu. Na yeye anafahamu hilo. Si yani sijajua tu mpaka anakuja nyumbani hivi na hivi, lakini kimsingi mimi niko sawa kabisa na mke wangu na nampenda sana na wala hakuna tatizo lolote.
Hamjagombana? Hapana. Unajua baba, mimi ni mtu mzima. Sawa? Na nimeshakutana na wanawake wengi sana. Nishaona vitu vingi. Yaani kifupi tu nimeshakaa na watu wengi ambao wapo kwenye ndoa. Sasa mimi baba nishaona vitu vingi sana katika maisha haya. Hata hii kofia unaona hapa imestiri mvi. Sawa? Nikaona hapa, yaani unavyoniambia kuwa hamjagombana. Baba, si kitu cha kweli. Sawa? Kwa sababu mwanamke hawezi kulilia kugombezwa. Sababu mwanamke siku zote anapenda amani, anapenda kudeka. Sasa ukiona mwanamke mpaka analilia kugombezwa, hapo nyuma ya pazia mjomba kuna kitu. Mbona unataka kunificha baba? Nieleze tu japokuwa pale njiani mimi mwenye mwenzio ili niweze kuwaweka sawa.
Yaani unajua baba, mimi niseme tu kitu kimoja. Yeye Sabrina Kuna wakati sometimes za kuniambia bwana mimi si nataka aende siku ya Kigoma, siku ya sasa mimi mimi namkatazaga sitaki aende huko, najua bwana mambo ya wanawake mambo mengi asije kaibiwa. Sasa huenda akatumia hiyo njia ya kuja huku kwako, labda akakukumbuka tu baba nani mjomba wake. Shafahamu vizuri, lakini kusema kweli mimi sijagombana naye chochote, na siku nyingine akija mwambie nimekutana na baba amesema wewe haujagombana naye hapa nyumbani kwangu, usikanyage, wewe ni mke wa mtu. Lakini sina ugomvi naye kabisa lolote, tunaishi kwa amani kabisa. Hii amani tupu kabisa kabisa.
Kabisa Babangu, yani katika kitu ambacho nimekusoma kwa haraka haraka hapa, wewe unajua kujiongeza sana. Yaani unajua kuzalisha maneno. Ila nikitazama vizuri kwenye mboni za macho yako kuna kitu unanificha. Sasa basi, kwa kuwa mimi ni mtu mzima sasa, ngoja nimalize hivi, sawa? Unajua kuna baadhi ya wanawake wako tofauti. Sawa? Kuna baadhi ya makabila huko mashariki ya mbali huko maeneo ya huko, sawa? Ili aonekane mwanamke amependwa, lazima aguswe guswe kidogo, agombezane gombezane, apigwe kidogo, atolewe kinkeu, yani ndo amependwa. Sasa na huyu mjomba wangu baba yake ana asili ya watu wa huko. Sasa anaona kama vile haumpendi kwa sababu humgombezi. Sasa nakuomba baba kidogo unamtoa hata kinkeu, unampiga piga mashavu labda kidogo, maana kama unasema kuna hamna tatizo alafu analalamika hapo kuna walakini. Sasa walau unamgusagusa kidogo baba. Nakuomba kwa hilo.
Sawa baba, mimi nitalifanya kazi hilo swala, lakini hamna ugomvi wote.
Mimi mtu mzima najua mengi, nimeona mengi. Kuna kitu hapo, kuna kitu hapo.
Kuwa na amani baba, kuwa na amani, kuwa na amani.
Mjomba, haya inshallah.
Kuwa na amani baba.
Basi baba, kila la heri.
Haya.
Kwa kuwa tumeshakutana na wewe hapa, mimi ngoja nigeuke nikamwahi mke wangu.
Aha, sawa baba, hamna shida.
Sawa baba.
Nyumbani salama.
Tuko safi sisi.
Aya, sawa baba. Hamna shida babangu.
Haya inshallah. Haya.
Haya.
Siku njema baba.
Haya.
Mjomba.
Naam mjomba.
Za nyumbani.
Kwanza kabisa heshima yako mjomba.
Nimepokea mjomba wangu.
Alafu pili, wazima na wanaendelea vizuri. Sijui wewe.
Sisi wazima. Yaani mjomba, katika vitu ambavyo vinanumiza kichwa ni ninyi hapo watu wa dadangu.
Sisi?
Ndio wewe na dadako.
Sasa sisi tunakuchanganya nini sasa mjomba? Kwa sababu kusema sisi hapa tunakuchanganya tunakuvuruga, sisi kipi kinachokuchanganya niambie mjomba kwa ufasaha.
Mjomba wangu, kichosababisha mimi nikuite hapa ni dada yako.
Sabrina.
Sabrina. Anko, kitu ambacho hujui, dada yako sasa hivi kawa kazoba kanyamwanga, dada yako yani analikoroga huko analeta huku na huko analeta kule. Dada yako aisha haribu kwa mume wake.
Sasa unavyoongea hivyo mjomba unanishangaza. Kwa sababu gani? Kwa sababu unasema sisi tunakusumbua kichwa ama sijui hivi hivi. Niambie kwa ufasaha nikuelewe, kalikoroga sijui kalichanganya, mimi nitakuelewa nini sasa mjomba? Unanichanganya vitu vingine, mimi na mambo yangu majukumu kibao nichanganya mimi mwenyewe ujue.
Mjomba, yani ingekuwa ninyi sio watoto wa dada yangu, sasa wote ningewakamata nikapeleka kituo cha polisi kwa sababu mnavyonivuruga ninyi.
Mjomba msikia bwana. Twende kwenye mada kuu bwana. Sawa, ushaona sisi tunakuchanganya mama, umenihusisha na mimi vile vile na nakuchanganya. Hata mimi nakuheshimu vizuri hapa. Na msaada midogo midogo mjomba mimi nakukumbuka vizuri tu. Lakini sasa unamwambia tunakuchanganya. Mara Sabrina sio anaikoroga sio imefanya nini? Hebu niambie kwanza kwa Sabrina kwanza.
Ni hivi, nishakwambia dada yako kalikoroga afu hataki kulinywa. Dada yako kaligalambua kwa mume wake, yani kaharibu, kuna kitu kaharibu kwa mume wake. Sasa anataka kuja kuishi hapa na mimi nimeshamwambia aje hapa kwangu asifike kwa sababu ndoa alitaka mwenyewe mjomba.
Mimi swala la Sabrina nilishaambia kitambo. Sabrina ana upekupeku na ana maruperupe. Sawa? Sabrina akili yake mimi naambia sasa kweli. Mahari ya watu yanaenda kuirudisha. Hizo ng'ombe za watu mimi sihusiki, hata pesa, yani pesa ya udada sijachukua.
Sawa? Ni dada yangu, nimezaliwa naye tumbo moja, mama moja baba moja. Sawa? Lakini mambo ya Sabrina yamenichosha. Kama mtalea ujinga, leeni nyinyi ujinga. Mimi kwangu sitataka upumbavu. Kama wewe utampokea mpokea hapa, mimi kwangu sitampokea. Sio elewa vizuri? Yaani undugu kwa kashaolewa, mahari tushakula, sisi hatuna pesa kurudisha mahari tena.
Sasa mjomba, unavyosema hivyo unakuwa unakosea. Kwa sababu gani ujue? Ujue mimi na mama yenu ni tumbo moja. Sijamkataa yule, ndio maana tumeishi vizuri. Sasa hivi nikikwama kidogo unaniokoa mjomba wangu. Na wewe unavyosema kuwa dada yako sio kizuizi sio nini. Ninyi ni ndugu.
Mimi hiyo swala lipinga abadani asilani. Sawa? Yaani na kuanzia hivi mimi na Sabrina basi.
Sasa mjomba hicho
Haiwezekani.
Hapo unakosea mjomba.
Ana miezi miaka sio miaka mingapi kwenye ndoa yake? Hata miaka 10 hajafikisha. Watu wamedumu kwenye miaka 21, miaka 30. Juzi tu hapa. Mahari ya watu mtarudisha, mna pesa?
Hatuna.
Ng'ombe za watu mtarudisha?
Hatuwezi kurudisha.
Mimi simo kwanza, sijakuwa tena ukaka. Nikwambia kabisa mimi simo, sijakuwa tena ukaka, pesa yenu mmekuwa wenyewe. Niseme kweli kabisa. Maana mimi jamaa kila siku yeye, kila siku yeye Sabrina, Sabrina. Yeye nani? Yeye nani? Kwani sizungumzie mimi? Kila siku yeye. Mimi nazungumza kwa mazuri si kwa mabaya, lakini yeye kila siku yeye, yeye tu. Mjomba, hilo wa kwako. Mimi kwangu simpokei Sabrina, asije kanifitinisha na mke wangu kwanza cha kwanza. Yule mwenyewe mpekupeku sana. Ndugu yangu mwenyewe maruperupe sana. Sitaki.
Sasa mjomba wewe nenda. Mimi ngoja nimsubiri hapa. Ila kwa hapa kukaa kiukweli.
Mjomba, mjomba, mimi naondoka. Sitaki tena kuhusu masuala ya Sabrina.
Mke wangu.
Rebecca.
Mbona hata uniulizi kama nimekuachia hela matumizi au la?
Hamna, usijali.
Ha?
Usijali, mimi nitakunywa tu hata uji.
Sasa uji utashiba?
Unashibisha tena wadona.
Sawa. Nimekuwekea hapo hela kwenye kitanda. Nafikiri utachukua utapika basi. Utanunua unachotaka utapika.
Fanya nauli tu usijali. Mimi si nimekwambia kama nitakunywa uji, shida nini?
Oh. Unajua mke wangu, naomba unielewe. Narudia kusema nimekuachia pesa pale. Uchukue upike ule.
Kwani mume wangu na wasiwasi gani? Mimi si ndo mkeo na mimi si ndo nilokuambia kwa usijali mimi nitakunywa uji, shida nini? Chukua fanya nauli baba, nini shida? Yaani wewe ndio unapaswa unielewe mimi. Mimi nishakwambia usijali.
Sawa. Sawa. Hamna shida. Baadaye.
Kazi njema.
Hey! Baba.
Vipi?
Salamu alaykum.
Salamu kwema.
Wewe. Hivi nikuulize swali, wewe uko vizuri wewe? Uko timamu kabisa katika kichwa chako?
Niko timamu.
Hata uko sawa. Hivi tunavyoishi humu ndani ndivyo wanandoa wanavyotakiwa kuishi?
Mke wangu, nenda kwenye pointi. Unajua mimi unanichanganya.
Kwenye pointi uko busy sana baba, sikuelewi. Yaani hata una muda na mimi.
Okay.
Yaani wewe muda wote uko tuna mambo yako, mara umetoka umeingia, umetoka umeingia, sikuelewi. Na baraka shia lako kama mzee wa busara.
Mke wangu, unajua kipindi cha hapo awali nilikuwa niko sawa, si ndio? Sasa hivi nimebadilika, kuna mambo yananichanganya.
Mambo gani?
Wapo zako wananichanganya.
Wapo zangu mimi, wapo zako wewe?
Ni wapo zetu wote. Sabrina ananichanganya sana. Kwa hiyo anasababisha nakuwa busy, niko huku niko huku sababu ya masuala yao, yeye na mume wake. Wananichanganya kweli kweli.
Tulia kwanza. Sabrina anakuchanganya.
Si ndio?
Ndio.
Kuna siku hata moja leo kukaa chini ukaniambia mke wangu nina tatizo 1 2 3, ushawahi kufanya hivyo?
Mimi sina tatizo. Wao ndio wana matatizo.
Sawa. Kwa kinachoendelea sasa hivi inamaanisha wewe ndio una matatizo. Kwa maana wewe ndio umechanganyikiwa kama vile ndio ni matatizo. Sasa basi watu wanaishi hivi. Kwa mfano kama mimi nina matatizo na familia yangu au ndugu zangu wananichanganya, lazima nikuambie wewe mume wangu, kwa sababu yaani maana ya ndoa au maana ya mwili mmoja, mnashare kila kitu. Kwa hiyo wewe umechukua matatizo ya ndugu zako, umejitwisha mwenyewe, alafu unaendelea nayo tu peke yako. Uko busy na matatizo yako. Huko yani hauniambii mimi. Maana yake ni au ina maana mimi Sabrina nihusu?
Mke wangu nisikilize sasa.
Nakwambia hivi usinichanganye wewe.
Nilishakupa pointi, Sabrina ananichanganya mpwa wako. Sasa kwa kuwa ananichanganya ndo niko nashughulikia maswala. Mbona unaongea sana mama watoto?
Sawa. Kwa hiyo mimi nikiwa na matatizo nyumbani kwetu kwa na ndugu zangu au familia yangu, sipasi kukuambia wewe.
Mke wangu, yaani mimi kabla sijakuoa wewe, sawa? Kuna vitu fulani ambavyo nilivifuatilia kwa nini watu wanafeli katika ndoa zao. Ni swala la ndugu zako wewe kumshirikisha mwanamke. Hii ni kosa kubwa kwa sababu wewe pesa utafuti ujue, mimi ndo natafuta pesa. Sasa nikisha kushirikisha kwa masuala ya ndugu zangu, wewe ndo utalivaa, yaani wewe ndo utalivaa kama vile wewe ndo unatafuta pesa.
Toba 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 toba.
Na hapo pia itakuwa ni njia nyingine ya kunipiga kama kunifokoa.
Mtume. Hivi unajua
Kwa sababu matatizo ni ya kwetu sisi. Tulia. Mimi najua, nimesoma sana mimi. Tulia hapo hapo.
hakuna cha kutulia, usinichanganye, usifanye hilo barakishia lako kama mzee wa busara. Umesikia? Njoo hapa tumalize hilo swala kwanza kwa sababu mimi sikuelewi, unajua wewe.
Nitaongea.
Sasa kama unaona kama matatizo ya Sabrina ni muhimu kushinda mimi, ninachokuomba baba, basi nipe talaka yangu niondoke, ili ubaki wewe na hao ndugu zako upate kumaliza matatizo ya ndugu zako mwewe.
Mimi najua kuoa tu. Kuacha na acha masela.
Wewe kafia mbele, nakwambia nikiitaka yangu iwe mchana asubuhi unaitoa.
Naomba unipikie chakula.
Mwenda azimu wewe.
Talaka no nini?
Mwewe kabisa.
Mume wangu, mbona umeleta leo sehemu kama hii vipi? Na umeleta huku sijui bahari hili, sijui bwawa.
Amna, unajua hii sehemu kila napoitazama nafsi yangu na inanikumbusha mbali sana. Hivi unafahamu hapa ndiyo sehemu ambapo nilipokukuta na nikakuomba namba na mpaka nikakutongoza?
Mimi nishasahau. Ndio maana ukanileta sehemu hii leo kumbukia enzi eh.
Ni kweli. Lakini ulimwengu anasema sio kila king'aacho kazania ni dhahabu. Na haya maneno yalisemwa tangu enzi za mababu. Mke wangu, uzuri wa jarada sio mauzuri wa kitabu, na uzuri wa jeneza ni taabu kuishi mtu hai.
Mbona mafumbo sana hivyo vipi?
Amna mke wangu, kiukweli nakupenda sana na natamani moyo wangu laiti ungejua umejaa kiasi gani kwako, ingekuwa ni jambo zuri sana.
Sawa ndio, na mimi nakupenda, ila umeniongelea kimafumbo sijakuelewa hata moja. Umeniacha njia panda tu na mafumbo.
Utanielewa.
Na hayo mafumbo utanifafanulia?
Wakati ukifika utajua, kwa sababu ulimwengu pia wakaongeza kusema zimu likujualo halikui likakwisha.
Na nistajabisha.
Ni kweli na kustajabisha, lakini amini mimi ni mumeo na mapenzi ya dhati kwako. Kikubwa tutakiwa tuishi katika misingi imara. Sawa?
Sawa.
Sio mama.
Nimekuelewa, lakini mafumbo yako umeniacha njia panda.
Sawa. Hamna shida.
Sawa.
Yaani niseme afadhali kwanza kwa kukuona.
Sawa.
Maana mimi na shemeji bwana pale nyumbani katika familia yetu kuna mambo yananitatiza kiukweli. Na mambo mimi nashindwa ku define, yani Yaani napagawa shemeji. Shemeji nimekutana na mjomba, mjomba ananiambia kwamba Sabina anataka kurudi nyumbani. Sawa, eh? Alafu ikiwa Sabina wewe ni mkeo na ni mume wake. Sawa? Sasa imekuwa kwa vipi mpaka anataka kurudi nyumbani? Kipi kikubwa mchogombana?
Bwana shemeji, mimi na mke wangu Sabrina hatuna ugomvi wowote.
Shemeji, kusema kwa tatizo kwa sababu mpaka nafikia hatua mjomba anasema nataka kumpokea Sabina arudi nyumbani pale kwa sababu hiyo swali nilikataa. So kuja kwangu mimi Sabina kama mimi kwangu sitaki. Rudi huko. Mimi sikupokea kwa sababu namjua mdogo wangu. Lakini sasa mjomba anasema kaniita sio mjomba anambia kwamba oh Sabina hivi sio amekoroga afanya nini sio kwa mumewe kwa mjomba, yani mambo kichungu mzima. Sio leo shemeji. Kwa shemeji leo yani imekuwa kama Mungu ameleta neema yake, ameleta heri yake tumekutana. Nisema nikuulize shemeji, imekuwa kwa vipi?
Sasa bwana shemeji, kwenye maisha yoyote watu mnapooana, mnapoishi, kuna fitina ambazo huenda zikawa zinaendelea zipo. Lakini mimi kitu ambacho nakifahamu, mke wangu mimi nampenda sana.
Kweli?
Natamani niishi naye katika hali ya amani na furaha. Sijajua labda kuna watu watuletea dhohari, kuna watu watuletea mitihani, kuna watu watuletea hasadi katika ndoa yangu. Kiukweli mimi nashindwa kuelewa mpaka Sabrina anatoka hapo anakuja si kwa mjomba wake, anakuja si kwa kaka yake kusema si anataka kurudi nyumbani, si kukaa. Mimi nashindwa kuelewa, labda kuna watu tu wanataka kunifanya mimi ubaya tu katika ndoa yangu mwashani, lakini mimi ninampenda sana mke wangu kutoka moyoni.
Kabisa?
100% mwashemeji.
50 fi 50.
Naam, 50 fi 50.
Kumbe swala dogo.
Mwashemeji, mimi na mke wangu Sabrina damu damu.
Maana mimi nilikuwa nishaanza kufikiria kurudisha mahari yenu. Na mjomba alimwambia mahari mtarudisha.
Hamna wala.
Nakujua bwana wewe.
Hamna bwana shemeji.
Nakujua vizuri
bwana, mahari yarudi.
Yaani unaambiwa katika familia lazima migombano iwepo. Yaani hivyo vyombo vyenyewe vikikaa kabatini lazima vigongane. Vyombo vyenyewe hivi vimepishana. Ukitaka kuishi katika familia mmeoana lazima mmoja awe chini. Sawa? Lakini Sabina mimi namjua mdogo wangu.
Sasa Bwana shemeji, nakuomba.
Kigeugeu.
Ukikutana na mjomba ama Sabrina akatoka tena kuja kwenu kutaka sijui kurudi, basi mumfukuze.
Ndio
Asikae kabisa.
Mimi hilo kwangu nilisija kabisa. Basi sawa shemeji yangu.
Basi ngoja nikapakie bwana mzigo bwana, si unajua tena na
Ndio safari safari kidogo mbele. Alikuwa njiani njiani, ndio maana dangu anakuogopa njiani. Bwana shemeji.
Hamna bwana shemeji. Tupo sawa kabisa.
Shemeji.
Shemeji.
Angalia.
Tupo sawa bwana.
Njiani huo. Sio kila kitu mtoto. Lakini huyu bwana shemeji huyu asije akanifanyia kitu kibaya mdogo wangu. Si akaniambia mdogo wangu kabisa huyu. Tatizo mdogo wangu Sabina asikii, akiambiwa kila kitu, tulia kwa mumeo, tulia mpende mumeo, asikii.
Mke wangu. Wewe juzi uliniambia karibia mgawe kwenye vikoba. Umefikia wapi?
Wewe unaanza. Sasa kwenye vikoba si ndio tushagawana, si nishakwambia tayari.
Eh?
Nilikuwa nishakwambia tayari bana.
Nimesikia vibaya nikajua eti mmeshagawana.
Kwa hiyo kikao kitembea na waza vikoba.
Sasa hela si nimekupa mimi.
Vikoba nicheze mimi au kuwaza waze wewe?
Hela nitoe mimi, vikoba ucheze wewe.
Ehe, afu nimekumbuka. Kwanza na vitu vile vya kukuambia. Unajua yule kaka wa site kapiga simu.
Anasema
Kanipigia simu jana jioni, anasema kuna baadhi ya vitu vimepungua, kwa hiyo unatakiwa wewe vitu.
Unajua yule fundi ni mpuuzi.
Uwezo wake nini?
Wiki iliyopita nilikuwa kule. Nikamuuliza fundi, kwa vitu tulivyonunua pesa inatosha? Akasema yeye. Sasa tena kupiga wewe simu kuliko kunipigia mimi au mna mambo yenu? Kwa nini hajanipigia mimi ama anakupigia wewe?
Basi tuache hiyo story. Maana naona kama tutagombana bure.
Na tutagombana kweli, anakupigiaje simu wewe?
Kitu cha msingi ambacho nataka nikuambie, yaani cha msingi na cha mbolea. Nimekutana na Sabrina.
Mjomba wangu huyu?
Huyu mpwa wako huyu. Kitu ambacho huwezi kuamini, Sabrina amepoteza ile nuru yake yote usoni, amefubaa. Yaani sura yake peke yake inatosha kueleza kwamba ana matatizo mengi sana.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo tumekaa naye kwa muda mfupi kanielezea.
Vizuri kinaga ubaga matatizo yake. Na kikubwa mno alichokiomba, anaomba aje apumzike hapa.
Unasema aje?
Aje aishi hapa.
Aje pumzika hapa kwangu?
Ndio.
Yaani kupumzika kivipi? Kukaa au anapumzika tu?
Aje aishi hapa. Unajua, sikiliza mume wangu, nikwambie kitu kimoja. Ipo hivi, wanandoa mnapokosana au mnapopata matatizo ndani ya nyumba, mkiona kwamba hamuelewani, basi si vibaya mmoja akatoka akajitenga kaenda sehemu nyingine, mwingine akabaki sehemu nyingine. Wakati huo kila mtu anasikiliza maumivu yake, wapi kakosea, wapi pabaya, hivyo. Mwisho wa siku unakuta kwamba kila mtu anajifunza, na baada ya siku wakakaa pamoja, wakaongea na kuyamaliza. Then wakaendelea kuishi kama kawaida. Kwa hiyo mimi nikaona sio kitu kibaya. Sasa nje nikae na mume wangu nikushauri tumchukue Sabrina tukae naye hapa.
Mke wangu.
Kidogo atapunguza kule kuchanganyika. Unajua amechanganyikiwa wewe.
Mke wangu. Hivi unajua ni juzi tu hata sio mbali. Uniuliza mume wangu, uliniambia mume wangu sasa hivi yuko mbali na mimi, na nikasema kabisa, yaani mimi kabla sijakuoa wewe mke wangu, mimi nishajifunza mambo mengi sana kuhusu wanawake. Ndio ambacho wewe ukijui. Ya mimi sikutaka uyajue yale matatizo kwa sababu ya mambo kama haya. Yaani wewe utakosa wewe ndio utayavaa kama vile wewe ndio yanakuhusu sana kuliko mimi. Sasa mke wangu, naomba nikuulize swali.
Niulize.
Kati ya wewe na mimi, nani anayemjua Sabrina sana? Si mimi hapa?
Wewe ndio, lakini mimi pia ni ndugu yake.
Jibu.
Kwani kuna ubaya mimi nikimsaidia?
Sawa. Sawa, haina shida. Haya sasa, wewe ulimjua Sabrina kupitia mimi?
Ndio.
Sasa wewe Sabrina mwache vile vile. Kwa sababu ndio maana mimi nitaka kama maswala usiyajue. Mke wangu achana naye yule. Ah nini sasa? Ah nini?
Kwani Sabrina kuja kukaa hapo kwa mjomba wake kuna ubaya?
Atakuja kukaa wapi mama? Atakuja kukaa wapi?
Swali nikuulize, kwani wewe na mama yake Sabrina si baba mmoja mama mmoja?
Tena nikitoka mimi ndo mama yake Sabrina.
Ndo mama yake Sabrina.
Ndo sasa mimi sitaki aje akae hapa. Kwa nini haribu kwa mume wake? Alafu wewe unataka uje ulee vitu ambavyo huvielewi vimeanzia wapi vimeishia wapi. Mke wangu Sabrina kama atakuja hapa na kuchana sasa kweli.
Mungu wangu.
Kama unataka Sabrina aje akae hapa, kwanza wewe na Sabrina Lemuel utakula taraka hizi makaburi ya kwenu na ukoo wenu na mifupa ya babu yako alokufa. Wote mtakula talaka. Maana huu ni upuuzi. Ucheka tu. Hey, uko juu juu mwanamke uko juu.
Sasa
Yaani uko juu. Kwanza kwa nini unafikiria masuala ya familia yangu?
alafu hujui hata vibaya, wewe una roho mbaya. Sasa nikwambie kitu kimoja, iwe talaka, iwe sijui nini, iwe karatasi, Sabrina atakuja hapa kukaa. Na wewe kuondoka, hiyo talaka tutakupa, mimi hapa nitakupa wewe, utahama ndani.
Acha Mungu.
Sasa kama unakataa, nataka tuone kati yangu mimi na wewe, yani mke na mume, nani anaondoka humu ndani? Nadhani hujanijua vizuri.
Mke wangu yule ni mpo wangu mimi.
Akiwa mpo wako wewe, mimi mtoto wangu pia.
Wewe unaleta shobo. Sasa
Mimi si shobaki kwa sababu ni mtoto wa wifi yangu.
kwa kuwa unaleta shobo sasa, naona amani wewe uitaki. Umesema mpo kikofishana na ndoa kidogo mmoja atoke, ngoja mimi nikupishe.
Hata ukinipisha, unipishe, usinipishe, nishakwambia.
Wewe unaleta shobo kwa ndugu zangu, mke wangu.
Sabrina anakuja kukaa hapa. Kwenda hapa, roho mbaya tu imekujaa.
Mimi sina roho mbaya, nalinda ndoa yangu.
Mwangalie. Na miwani lako kama kobe vile kwenda.
Nalinda ndoa yangu mke wangu.
Hakuna cha kulinda ndoa babu we. Hasa kama leo hii huyo Sabrina na shabu, kwa unaweza ukamtaka mtoto wa dada yako.
Sabrina ana shape. Umeona sasa kitu kibaya hicho?
Ndio nakuuliza kama mtoto wa dada yako.
Umeona kitu kibaya hicho?
Alafu wewe usinitanie wewe.
Bwana mume wangu, mimi naomba tu nisamehe. Najua nimekukosea darling wangu. Naomba unisamehe.
Mke wangu,
Rebecca.
mimi wewe hujanikosea chochote. Na kwa nini mpaka unasema nikusamehe? Kwa nini? Kwa sababu mimi nachokifahamu ya kwamba tunaishi tu vizuri na tunapendana na maisha yanaendelea.
Mimi
Sasa kipi hasa kimekusibu mpaka unaniomba mimi msamaha?
Mimi nimeona tu kama nimekukosea. Maana tulivyokuwa tunaishi zamani na sasa hivi vitu tofauti, yani mambo yamebadilika kabisa, hasa ndani yamebadilika. Mimi sijakuzoea hivyo. Unaamka unaenda kazini unisalimie. Mke wangu mimi natoka. Sio kama nilivyokuzoea. Sijakuzoea hivyo mimi mwenzio. Sijakuzoea kabisa. Kwa hiyo najua kabisa kama nimekukosea kwa sababu tofauti ndani ya nyumba tunaishi wawili, lakini najua kabisa kama hapa mwenzangu nimemkosea na changamoto nazipata humo ndani.
Sawa. Unajua mke wangu, labda tu nikwambie kitu kimoja.
Siku zote yanayotesa moyo ni mengi sana, lakini mengine tunatakiwa tuyaache yapite. Na mimi wewe nakupenda sana mke wangu, na nashangaa tu umeingiwa katika hali ya kusema oh, mimi umenikosea, kosa lako silijui, maskini ya Mungu. Kwa nini? Kuwa na amani mke wangu.
Amani nitakuwa nayo mpaka ukaniambia saa mke wangu nimekuelewa. Basi.
Haya, swali linakuja, umenifanyia kipi? Kipi? Tunaishi tu vizuri, kipi ambacho umenifanyia wewe? Kipi?
Hamna, mimi najua tu nimekukosea.
Ha?
Mimi najua tu nimekukosea, nisamehe.
Mke wangu, nakupenda sana.
Sawa, najua.
Na wewe ndo faraja yangu, wewe ndo maisha yangu. Kimsingi moyo wangu umetamalaki sana katika penzi lako. Nakupenda sana. Sawa.
Sawa.
Hilo swala wewe hujanifanya jambo lolote, hujanikosea.
Hapana. Sio kweli. Mimi sijakuzoea hivyo juu. Yaani nishakuzoea kabisa, ukirudi huko mahagi kibao, machumchum, makisikisi, manini, lakini sasa hivi wewe ukipita tu shwa, ukirudi shwa, wewe shwa, yani shwa.
Naomba twende nyumbani ukanipikie chakula nile alafu nilale.
Sawa, lakini japokuwa hujanikubalia msamaha wangu.
Usijali, lakini nategemea kama chakula nikishiba vizuri nitakula tena.
Nimependa hapo.
Pazuri eh?
Sana.
Nikishiba afu nakula tena.
Na mimi nitakufanya ushibe ili ule tena na tena na tena.
Halo. Sawa, hamna shida.
Dada. Dada. Dada kubwa. Sabrina. Sheje. Ah. Watu kwa wapo nini hao? Wenyewe. Ah, nitakuja siku nyingine. Ah, bwana shemeji.
Ndio.
Habari yako bwana? Na masiku tele.
Safi, kwema. Alhamdulillah.
Bwana, mguu unauona huu. Nimetoka kwenu.
Oh.
Yaani nimetoka kwenu, nimegonga mlango zaidi ya mara sita mara tatu, nimekuta viatu hakuna, yani kupo kupo tu ili mradi. Sasa nikajiuliza, hawa watu wamekwenda wapi? Sio kawaida yao. Na nia yangu kubwa pale nilikuja kumsalimia dada yangu Sabrina pamoja na wewe, lakini nashangaa Sabrina mwenyewe hayupo pale. Wewe mwenyewe ndo hivi kama tumekutana hapa.
Ah, washemeji. Pale dada yako hayupo tangia jana.
Ah, sasa hayuko nyumbani kivipi? Wewe si ndo mume wewe? Si ndo umemoa?
Kwani kwa mjomba wake hajaenda huko?
Kwa mjomba sidhani, lakini kule atakuwa hayupo, atakuwa hayupo kule.
Ah. Lakini bwana shemeji, acha tu, ni vitu vya kawaida.
Ah, shemeji, mimi shemeji yako na mimi ni kaka yake. Sawa? Lazima uniambie nielewe. Eh? Au una shemeji una shemeji yako mwingine zaidi ya mimi? Lazima uniambie, au kuna vitu vingine ni vya siri?
Ah, yani bwana shemeji, hakuna kitu cha siri. Unajua hivi vitu tushavizungumza na tukafika paka mbali hivi na hivi. Lakini bwana shemeji acha, akirudi nitakupigia simu uje kumuona.
Shemeji, mimi ni shemeji yako, lazima uniambie. Usisema acha, labda una kitu kinakuwa kinakusibu na kinakukereketa. Hebu niambie. Mimi shemeji yako bwana, mimi yule ni mdogo wangu, sawa? Mimi ni kaka yake. Vitu vingine tunaambizana sisi watoto wa kiume bwana. Eh? Mlamu vipi?
Bwana shemeji, ondoa shaka kuhusu mimi niko sawa.
Kwa mambo vizuri kabisa.
Na akirudi nitakupigia simu uje kumuona.
Eh?
Basi hilo ondoa shaka.
Sawa, hamna shida.
Basi mimi ngoja niendelee na pilika pilika za hapa na pale, maana kazi lazima ziendelee. Si unajua?
Sawa, hamna shida.
Basi haina shida shemeji.
Haya, inshallah.
Lakini kwa makini bwana shemeji.
Ah, sawa, inshallah.
Oh, Fredo anakuaje mwanangu?
Da, kama kaa vipi mwanangu?
Da, fresh mwanangu, mchongo anasemaje?
Da, kama kawaida mwanangu. Da, siku hizi sikuelewi mwanangu Kido, mtaani utokei nini? Vipi tatizo?
Mwanangu natokea vipi mtaani mshikaji wangu yani mwanangu mimi na visanga kinoma yani. Unajua na visanga?
Imekuwaje?
Sabrina, Sabrina mimi simuelewi kabisa. Ni juzi hapa wakati natoka mishemishe zangu town. Nikapita pale kwenye kupita nini da, nikagonga sana hodi pale, piga sana hodi yani, unajua? Mwisho wa siku sikujibiwa chochote unajua eh. Mimi nikaondoka zangu sawa. Sasa katika kuondoka kwenye kupita nini nikakutana na shemeji yangu. Sababu Sabrina sinaishi na mshikaji wake ameolewa yule.
Ndio, namjua.
Ya, eh. Kwa sasa katika kukutana naye nini tukasalimiana fresh nini bwana shemeji fresh. Kataka kumuuliza nikasema bwana nimetoka kwenu hapa, nimegonga sana hodi nini, mwisho wa siku sijaona mtu, umeona. Yule shemeji maneno yake tunavyoongea, unajua mtu mmoja amebaki relax. Ah bana, najua bana dada yako hayupo na siku tatu, si siku nne, si yuko wapi. Mimi ile hali hiyo imenishtua.
Kweli.
Japo sikumuonyesha situation kwamba mimi nimeshtuka kutokusikia vile. Ila mwenzangu ataniambia zile habari yeye kawaida tunajua mtu kwa kawaida unajua.
Ndio.
Basi mwisho wa siku nikamwambia bwana poa poa, mimi nikafutika nikaondoka zangu, umeona. Sasa mimi sielewi ndugu yangu Fredwa, yani Fredwa
Hivi unahisi shida ni nini? Ipo kwa shemeji yako au kwa dada yako?
yani mimi bwana Fredwa mwanangu huwezi amini. Yani mimi nahisi hapo shida yani mara kwanza nilikuwa naona shida ipo kwa dada yangu. Lakini sasa hivi naona kama shida ipo kwa shemeji. Yani sielewi yani mimi sielewi kabisa. Sasa nashindwa mimi ndugu yangu yani na mimi majanga kibao. Mimi mwenyewe sometimes name mtu nasumbua huko na huku tena familia. Afu isitoshe mimi ndo king yani lazima nimuongoze yule mwanamke. Lazima nimuongoze Sabrina. Si unajua?
Sikiliza Kido, wewe mtu mzima, mshikaji wangu, unachotakiwa kutafuta chanzo cha matatizo haya ni nini, na imani ukishajua matatizo haya yote yataisha mwanangu.
Chanzo bwana da. Poa. Katika maneno umeongea point leo, umeongea sana mshikaji wangu. Yaani sana mwanangu, big up sana boy. Yaani sijaamini kabisa kama utaongea hivyo. Ni kweli kwa sababu ila unajua nini? Afu leo Tabata shule pale kuna game ujue.
Ya, kuna game nilisikia.
Pale KHFC na watoto nani ya home team wa. Alafu kuna yule dogo nani yule Freddy Semedo yule.
Ya, ndio. Eh.
Si unampata alikuwa zamani alikuwa anacheza cheza Yanga B.
Ya, nampata. Ya, dogo nampata.
Emu mtu wenzetu.
Poa, haina noma.
Unajua?
Fresh.
Eh.
Bro, samani. Inakuwaje?
Safi, kwema.
Safi, uko poa?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Samani lakini kwa usumbufu. Naweza ukawa unanifahamu au haunifahamu. Ila kuna kitu mimi nilikuwa nataka kukueleza. Mimi nilikutana na Kido. Kido namfahamu lakini ni mshikaji wangu. Na kanieleza kuhusu habari za kwako wewe, kuhusu wewe pamoja na mke wako.
Hivi ndugu yangu, habari za mke wangu wewe za nini? Kipi hasa kilichokupelekea mpaka unataka kuniambia mimi habari za mke wangu?
Samani bro lakini.
Sio samani. Unajua ulivyonisemesha mara ya kwanza na nilivyokutazama nikaona mtu ambaye ni muhimu sana na unaweza kuniambia vitu vya busara na hekima. Lakini habari za mke wangu wewe zinakuhusu nini? Unajua vipi familia yangu? Kama masuala ya wewe na Kido ni wewe na yeye.
Samani bro kama nitakuwa nime
Unachotakiwa kukifanya, wewe ni mtoto wa kiume. Una kila sababu ya kutafuta kazi, ya kutafuta hiki, ukajikipu busy na vitu vingine, sio kukaa na kufuatilia mambo ya watu. Sasa inawezekana nikatoa neno baya, aidha nikasema wewe ni mbea, samani, lakini naweza nikasema wewe ni mnafiki, naweza nikasema hivi, samani, lakini Mimi ninachokiamini kwa umri wa kwako kama wewe sio wa kukaa wa kuanza kuchukua neno hili kuleta hili. Mimi kwanza sikujui, nakuwa tu leo hapa sikujui. Wewe kama unajua na Kido ni yeye, sio mimi. Mimi sikujui. Sasa ninachokuomba, next time ukikutana na mimi zungumza vitu vya maana. Sawa sawa?
Sawa, nimekuelewa bro.
Achana kabisa na masuala ya familia yangu, sitaki kabisa hilo swala, sitaki.
Sawa bro, mimi naomba unisamehe.
Hamna shida, wewe nenda bwana.
Poa bro.
Nenda, nenda. Mke wangu Kido mjomba wake.
Juzi nilipita kwa dada yangu Sabrina. Sasa kufika paka pale nikagonga hodi, naona kila nikipiga hodi sijibiwi. Kuangalia viatu ni mazingira pale tu nikaona sielewi. Mimi nikaondoka. Umeona? Sasa kwenye kupita njiani Ahmadi, Mwenyezi Mungu amejalia nimekutana shemeji. Umeona? Kutana shemeji, shemeji nikamwambia, shemeji mguu nauona mimi nimetoka wapi? Nimetoka kwenu, lakini nia na dhumuni langu nini? Nimekuja kumsalimia nani? Dada yangu Sabrina, sijamkuta. Umeona? Lakini kwa yule shemeji jinsi nilivyokuwa nimemuona. Shemeji ni mtu mmoja ambaye kwanza yani kwake yani kawaida sana ni swala la Sabrina kawaida ananiambia oh Sabrina bwana yupo kama siku mbili tatu nne si hivyo kaimeisha hivyo. Umeshaona? Kama mbona huyu bana ndo hivyo, lakini mimi nikasema bana mambo ya ndoa yao bwana sawa, sitaki kuingilia sana mimi. Nikaondoka zangu sawa. Kisa mjomba mpaka nimekuja hivi mjomba. Mimi jambo sielewi. Na wewe kama ndo mama yetu, ndo baba yetu lobaki hivi sasa. Mimi nataka nijue Sabrina yuko wapi. Ndugu yangu apatikane. Sisi tumezaliwa wawili tu. Mimi wa kiume yeye wa kike. Sabrina yuko wapi mjomba? Tushirikiane, tumfanyishe ushirikiano tumpate Sabrina. Sabrina apatikane. Wewe ndo mkubwa.
Mjomba, hapo sijakuelewa vizuri. Umetumia kauli ya tushirikiane.
Tushirikiane kumtafuta kwa sababu sisi ndo umeachiwa sisi hapa, ndo dada yako kuachia sisi hapa. Wewe ndo baba yetu, wewe ndo mama yetu. Si hatujui ndugu zetu wengine zaidi ya wewe. Wewe labda shangazi hapa.
Mjomba, nisikilize mjomba wangu. Unajua mimi nakupenda sana mjomba.
Au nipendi,
Wewe una akili sana wewe. Una akili ndio maana una uchungu wa kumtafuta dada yako. Ila mjomba, kitu ambacho ukijui wewe mtoto mdogo sana wewe. Mtu mzima unajua hatafutwi. Alafu kitu kingine mjomba, wewe dada yako kashakuwa sio wa kutafutwa. Cha msingi ni wewe kukaa chini kujifikiria, hivi ni kosa gani ambalo dada alilofanya kwa mume wake? Hivi mjomba, unajua kosa alilofanya dada yako kwa mume?
Sawa mjomba, mimi silifahamu kosa alilofanya dada yangu. Sawa. Na ndio maana mimi nimekuja nikwambie mjomba.
Sasa mjomba, kama wewe kosa alilofanya dada yako ulijui, sawa? Alafu umekutana na shemeji yako amekwambia na siku tatu dada yako hapatikani. Alafu shemeji yako anachukulia tu kawaida.
Ipo kawaida tu.
Ujiongeze tu wewe mtoto wa kiume.
Sasa nitajiongeza vipi sasa?
Kwa kujiongeza ni hivi, mtoto wa kiume huwa anakaa chini anafikiria. Dada inaonekana siku tatu hayupo na wana ugomvi na mumewe. Kwa wangu hayupo. Kwako hawezi kuja kwa sababu una chumba kimoja. Kaenda wapi?
Hii dunia imebadilika. Tumezaliwa wawili tu, mimi na yeye. Sio naelewa vizuri. Mtindo kama mnamtetea tetea yule mshikaji yule na ndevu zake zimeachiana kama tuta viazi, mimi siwezi kuelewa. Sawa? Mimi yule dadangu nataka tafutwe, tushirikiane tu kumtafuta tumpate. Sawa? Masuala si ndoa si nini itajulikana hapo hapo.
Sasa mjomba, una bahati sana kwa sababu mke wangu naye naona yuko ana akili kama za kwenu.
Lazima.
Wiki zilizopita hapa tuligombana gombana kisa hivyo hivyo. Sasa mjomba, hapa ni nyumbani kwangu, unakuja unaanza kunitia mikwara. Sasa mimi mjomba wako bwana, kama unavyonijua mimi si mkwara kwangu uingii. Cha msingi mjomba, kama imekuuma sana kwa kosa alilofanya dada yako afu tena unamtetea sijui ukamtafute, unakokimbilia maisha kujua. Kwa sababu wewe huwezi kukaa na dada yako nyumbani kwako, una mke afu una chumba kimoja. Unategemea ukimpata dada yako umfikishie hapa, si ndio mjomba?
Ndio.
Ah, kule kule. Sasa mjomba, nafasi hapa ya dada yako kukaa hakuna. Na naomba mjomba uondoke ukamtafuta dada yako peke yako. Mimi sina muda wa kumtafuta mpumbavu.
Mjomba sasa Tufikie tamati basi tujue tunafanyaje, tunampataje.
Tamati mimi sitafuti mtu, mtu mzima hatafutwi.
Unajua mjomba unaona kama unataka kunichanganya.
Sio nakuchanganya. Mimi nakwambia kweli kuna sehemu yupo.
Mjomba unaona kunichanganya sasa. Sababu unaona kama upo pamoja na yule na yule.
Mimi sipo upande wa mtu, natetea haki na misingi ya dini. Haiwezekani mtu afanye kosa afu kosa lenyewe hawataki kulisema. Afu akimbie mtu mmoja tu, afu mume anachukulia kawaida. Ujiulizi?
Mjomba ndugu yangu ujue.
Hata mimi pia mtoto wa dadangu, naomba ondoke.
Akipata matatizo mimi sitakuelewa mjomba. Sawa, mimi naondoka. Naondoka mjomba. Lakini nakwambia, sawa?
Mimi ndo naishi naye. Mimi ndo naishi naye.
Tutaona baki nji kibanda chako tutapiga moto hichi. Sabina aonekane.
Ah?
Mpate.
Mimi ndo mume wake.
Nimemaliza. Kapiga kibanda moto hichi.
Mimi ndo mume wake. Mfuate shemeji yako huko bwana. Ah, da. Wewe mpuuzi nini? Alafu siku nyingine mjomba nisikuone hapa. Mbwa wewe. Ananitia mkwara mimi. Yaani anko nimekulea mwenyewe. Mjomba nakumbuka kipindi kile. Dada yangu kapata na machungu usiku wa manane. Alafu unanisumbua nitia mkwara mimi. Sasa hapa kwangu usifike mbwa wewe. Yaani dada yako afanye kosa mtetee. Mimi sitetei maovu bwana.
Macho. Karibu sana ndugu yangu.
Ah. Na sasa nashukuru sana, asante bwana.
Hapa ndo nyumbani.
Ndio.
Jisikie uko vizuri. Muda wowote ule.
Aha.
Unakuja.
Unaishi mwenyewe au upo na shemeji?
Naishi mwenyewe.
Aha, ndio.
Bado sijafikia huko. Ila ikifika nitawaambia kwa sababu nyinyi ndo marafiki zangu, nyinyi ndugu zangu.
Sawa sawa.
Kwa karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Ah, nashukuru. Nashukuru sana.
Maana ni muda umepita ndugu yangu.
Ni muda sana tujaonana da, tangia kipindi kile tupo kule mashimoni kule tulikuwa tunafanya shughuli zetu zile uchimba chimba zile kokoto.
Sasa
ni muda sana, ni muda sana. Ni hivi ulisikia nani yule nani rafiki yetu yule Mwakinono alifariki yule? Mwakinono alifariki, alidondokewa na jiwe.
Mwakinono ni yule kwa mtoto ile kwa chini.
Kwa chini Mwakinono yule alikuwa mfupi mfupi ana kichwa kikubwa.
I see.
Yule bwana alifariki, alidondokewa na tofali la inchi 8.
Alafu nakumbuka jamaa alikuwa mcheshi mcheshi sana.
Alifariki tofali la inchi 8 alimdondokea.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ndio hivyo bwana.
Basi bwana yeye katangulia, sisi tutafuata.
Sawa sawa.
Karibu sana ndugu yangu.
Sawa.
Kama hivyo. Poleni sana matatizo umesema. Sasa ndugu yangu unakula kinywaji gani labda?
Mimi chochote kaka.
Chochote kile.
Chochote, nitashukuru sana.
Basi nisubiri.
Sawa sawa.
Karibu bwana, karibu.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.